Alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa leo tumekutana hapa tukiwa na waandishi wa habari na ndugu zangu maboksa wote na wote na wadhamini ambao wamedhamini pambano hili. Napenda kusema kwamba kilichotuleta hapa ndio hiki tumekiona kwa Ibrahim Class, kwamba tumetoka mbali na mpaka leo tumefikia hapa, ni kitu ambacho sio mahali padogo tulipofika. Na pia napenda kutoa shukrani kwa ndugu zangu wa Tabata, wakina Mtemi Jela, meneja Madobe, Sio Tamtam, ukiangalia pia kina dada zangu kina Jessa, Pendo, Captain Ugwa na Shomari Mirundi, mabondia wangu wa zamani. Pia na pia bondia wangu wapya Lauren Jafet na pia bondia wangu wapya pia nitawatambulisha baadaye, tutakujua kila kitu. Historia yangu kidogo napenda kutoa kwamba tulipotoka ni mbali na mpaka sasa tunapoelekea tunaona kabisa kuna mwanga mbele yetu. Napenda kushukuru pia Master Kinyogoli ambao kanitoa mbali sana toka naanza ngumi mpaka pale nilipofika. Mwalimu ambaye kanifundisha nidhamu na ndani ya ulingo na nje ya ulingo, kwamba niishi na watu vipi, nikitendwa nijibu vipi, nikikosea niombe msamaha vipi, mpaka leo nilikuwa naniona watu wengi wananikubali kwamba Ibrahim Class ni mtu mwenye nidhamu. Mimi sijui, lakini wao ndio wanajua. Samahani kidogo. Ningependa pia kutambua safari yangu ya mchezo wa boxing, japo ni story ndogo ndefu, lakini naweza kuongea kidogo kwa ufupi kwamba ngumi tulianzia ni mbali, toka tuko Kariakoo, tuko na kina Blaza Chaku, kina Blaza Baba Salim, na pia tuko na kina Bilali Ramadhani Kimajela, tuko ndani ya Tabata, toka tunakula ugali na chumvi na mpaka sasa tunakuelekea tunakula ugali na samaki. Kwa yote kwa yote ilikuwa ni timu kubwa, ni safari ndefu mpaka tulipofikia sasa hivi. Lakini nataka kusema pia alhamdulillah mpaka tunapoendelea, tunamshukuru Mungu kwa chochote kidogo ambacho tunachokipata na tunapoendelea mpaka sasa. Na vile vile kuna wenzangu ambaye tulianza pamoja mchezo wa boxing na walishia njiani kwa kifupi, walishindwa kuendelea, lakini mwana leo Ibrahim Class yuko juu ya ulingo, kwa sababu na mimi ningependa ningekuwa kama Ibrahim Class. Lakini pia napenda kuambia kwamba akipangacho Mungu binadamu hawezi kupangua, yote ni mipango ya Mungu. Mungu aliamua sisi twende hivi, wengine mwende kule. Kwa hiyo yote kwa yote ni kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kimekutokea mbele yako katika safari ya maisha yako. Pia napenda kutoa shukrani nyingi sana pia. Narudia tena kwa master wangu Kinyogoli, alikuwa ni mbali sana, wote mnajua. Pia napenda kutoa shukrani kwa meneja yangu, niseme kwa meneja yangu Victoria Joseph, na akiwepo na Joe Anea ambaye alikuwa ni kiongozi alinisimamia katika mchezo wa boxing. Yaani naweza kusema kwamba Joe Anea ni mtu ambaye alinifundisha box record kwamba inaonyeshwa vipi, ngumi ukiwa na point inajulikana vipi, kwa sababu kutoka kipindi hicho nilikuwa na Master Kinyogoli, kwa kweli nilikuwa sijui chochote maana ya boxing, unajua kupigana tu kushinda basi. Lakini kumbe kuna wajanja ambao walikuwa wanatuzunguka, wanaangalia box record, umepanda juu, unakupa mechi ya Ulaya ukacheze, mwisho wa siku unaenda kucheza ujue duniani wangapi na labda Tanzania wangapi, umeshika namba ngapi, lakini wao inakuwa ni siri yao. Na ndio maana tulikuwa tunapigwa sana mabondia wengi, tunaenda Ulaya kucheza mechi, lakini mwisho wa siku unapata hela ambazo sio size yako, tofauti. Ila wajanja walikuwa wanatuzidi akili. Na pia tunamshukuru sana Joe Anea kwa alichonielekeza na kunifundisha na kuninyosha kwenye mstari wa boxing, kwa sababu naweza kusema yeye ndio mwalimu ambaye alinielekeza katika mitandao kwamba unaangalia vipi, unafanya vipi. Asante sana, Mwenyezi Mungu akujalie, sina cha kukupa, nakupenda sana Brother Joe Anea, tuko pamoja sana, bado nahitaji ushauri wako na mambo mengi sana. Tusamiane tulipokoseana, maisha yaendelee. Napenda kumshukuru pia Mheshimiwa aliyekuwa Waziri Benson Mwakyembe kwamba ni mtu ambaye alifanya nijione au nijitambue Kwamba ni mtu kwamba Tanzania inanijali, Tanzania inatambua kipaji changu. Na nilikumbuka nilienda kushinda ubingwa wa dunia Ujerumani, lakini baadaye wakataka tena nirudi Ujerumani kucheza, lakini Waziri Mwakyembe akiambatana na Joan wakasema hapana, akapambana na iwezavyo kwamba ubingwa huu lazima utagombea Tanzania hapa hapa, ushakuja hapa lazima upiganie hapa hapa. Nikapata bondia, kaniletea bondia kutoka South Africa, nikaja kupambana hapa ndani ya uwanja wa Taifa. Na nakumbuka vile vile kwamba Azam TV ndio ilikuwa mimi namba moja kuonyeshwa katika ngumi za live. Alikuwa kwanza ilikuwa ni Francis Cheka, mara pili mimi nikaja nikaonyeshwa pale kuzindua Azam TV Vitasa Live ambayo ilionyeshwa pale uwanja wa Taifa. Nashukuru sana pia Azam TV, pia napenda kushukuru pia sana Benson Mwakyembe ambaye alikuwa ni waziri wetu wa michezo kwa sapoti kubwa kwa kuona kijana wake imefikia hapa. Na vile pia tatu, napenda kushukuru pia Kevin Twisa ambao akiwa ndani ya Jackson Group kwa kuona nina kipaji na naweza nikakionyesha kwa Watanzania na wakaniamini kuniletea bondia wa nje kutoka South Africa, nikaja kucheza pale mbingwa wangu wa WBF ambaye nilicheza pale ndani ya Masaki The Dome. Napenda kusema pia kwamba ni watu ambao nao kweli walinipa nguvu, yani ile kwamba nina nguvu na uwezo wa kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi ya hapo, kwa sababu mtu akishakuamini na inabidi kujiaminishe kwake kwamba kuna kitu unaweza kukifanya kikawa kweli na kila kitu kienda sawa. Na mwisho pili kabisa nataka kushukuru pia napenda kushukuru pia shukrani kwa timu yangu kubwa sana ambayo imefanya wote tuko hapa, akiwepo meneja wangu Amitin, meneja wangu ya Madam Amitin, meneja wangu, kwa kuwa ili jambo lote mnaliona hapa, ila bila yeye kwa nguvu zake na kufikiria na kusema kwamba Ibra anaweza akasimama katika kwenye lebo yangu ya King Class Promotion, kwamba tunaweza tukafanya jambo likawa sawa. Shukrani nyingi sana zile kwake kwa kuwa yeye ndio kila kitu katika hili kusimamia. Pia napenda kumshukuru pia Isaac Felix, mzee wa Instagram. Ukiona Ibrahim Class kapendeza Instagram, tunajua kabisa kuna ndugu yangu Isaac, si kwa yule kule hapo, nyosha tu mkono wa kuone, huyo ndio mzee wa kung'alisha Instagram yangu kwamba inaonekana Ibrahim Class siku anapost vitu vipya ya na kidogo, kishaendelea kidogo, na lazima utafute wafanyakazi kidogo wa kufanya kazi kama hizo. Kwa hiyo ndugu yangu pale Isaac ana baya, yule mtu mlipa mshahara mwisho wa mwezi, lakini anafanya kazi, unajua sasa tutalipana tu. Na pia napenda kumshukuru Jumanne Kingo, kameramani wangu huyo, hata kama ukiwa juu nyosha mkono kidogo bwana, kameramani wangu hapo kavaa miwani, ila kasoma sana, elimu yake ni kubwa, lakini kama unajua watu wa zamani ukiona umevaa miwani unajua sasa ndio umesoma kijijini kwenu kuliko wote. Napenda kumshukuru ndio mtu wa kupiga picha ambaye anapiga picha zangu ambazo zinapostiwa Instagram, anapiga yeye na kila kitu. Pia napenda kumshukuru pia samanini kidogo, napenda kumshukuru pia Matilda Tuguye ambaye ni mama wa waandishi wa habari na kila kitu ambaye anasimamia katika media ambazo zinafika hapa na kila kitu, kwamba yeye ndio kiongozi ambaye anasimamia katika upande wa media zote. Napenda kusema pia kwamba yote kwa yote ni nguvu moja kwa kuona Ibrahim Class anasonga mbele kwa sekta zote. Ya na tena pia najivunia Ibrahim Class kwa kuwa ni bondia ambaye nipo nimefungua promotion yangu ambayo nitasimamia katika upromota. Pia naambia kwa promota kwamba nimeshagonga hodi, nimeingia huko na nina imani kabisa ninachokifanya ni kitu ambacho kitakuwa tofauti katika na mapromota waliopita, na vile vile pia kwamba nitafanya kitu ambacho cha tofauti kwa mabondia wenzangu, kwa sababu mimi ni bondia na najua machungu ya bondia, najua machungu ya mchezo wa boxing. Nitahakikisha na walipa kile ambacho kinapaswa kulipwa kwa mabondia wangu, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mgumu, tunaumizana, na mpaka nimeamua kufungua King Class Promotion kwa sababu ya kubebana nyumba wenyewe. Na kufungua King Class Promotion sio kwamba labda nimefungua namna vipi, yaani ikiwezekana hata miaka inayoenda baadaye huko, ningependa kila bondia angefungua promotion yake.
ambayo tungekuwa wenyewe, kwa sababu sometimes unaweza kuwa na mapromota anakuja kukupa mechi wanavyotaka wenyewe, wanakunyonya, wanakukandamiza kwa sababu tu kwamba una uwezo wa kwenda kucheza sehemu yoyote. Ila mimi ninachoambia tu, ninachoahidi mabondia wenzangu, nitasimama popote tulipo, nitapambana ili mradi kila mtu apate haki yake ambayo iko kwenye mstari na ambayo anastahili kupewa, kwa sababu kuna watu sometimes mechi watu wanaandaa, lakini hatupati mechi mpaka mtu awe anamjua mwenzie ndo anampa mechi. Lakini mimi Ibrahim Class Promotion, King Class Promotion Sport, nitasimama kwa hilo. Tuombeane dua na uzima na kila kitu, tuendelee kuwa hai, tutafurahi mbeleni. Mwanzo ni mgumu, lakini tuombe Mungu tutatoboa. Ya, na pia sorry kidogo. Na pia nitaendelea kutengeneza fursa za vipaji, kuinua vipaji cha Tanzania na nchi ya Tanzania. Ninachopasa kwamba tu mabondia kwamba tufanye mazoezi. Tufanye mazoezi, tujitume, tusitegemee labda mechi za michongo michongo, kwa sababu sasa hivi unaona kama vile commission imenyoka, kila kitu kimenyoka, kiko vizuri. Tunachofanya tufanye mazoezi ili tufanyeje, tupigane kwa haki na kwa uwezo ambao tulionao wenyewe. Nitainua vipaji ambavyo tutavisimamia ambavyo vitaenda kuwakilisha Tanzania na nchi ya Tanzania. Na vile pia kwamba nina watu wangu ambao nimewachagua ambao wapo, ila sasa hivi kwamba tutawataja, ila nitataja baadaye awamu ya pili, ambapo nitakuja kuwatajia bondia wangu ambao wapo ambao sasa wamesaini katika King Class Promotion. Ya promotion, King Class Promotion itakuwa ni promotion ambayo ya kukuza vipaji na kuinua vipaji kimataifa na ndani ya taifa, ambapo wana michezo wote itakuwa haichagui, yani haina mpaka kuchagua kwamba huyu nani kafanya nani kafanya nini, lakini wote pia ni kitu kimoja. Nashukuru sana kwa hilo ndugu zangu waandishi wa habari kwa kunisikiliza, na Watanzania pia na mabondia mlio hapa kwa kunisikiliza. Angalau kidogo kuongea kidogo na kwa utata, lakini tuzoeane hivyo tumeanza. Tushazoea, tushapanda hapa, tunatambiana, tunafundishana misuli, lakini mdogo mdogo tutafahamishana, tutaelewana tumbeleni. Napenda kuwashukuru pia wadhamini wetu ambaye wamesimamia swala hili lote mpaka mnaliona hapa kwamba kuna Just Fit ambao wamesimamia swala hili. Kama mnavyoona, kama mnavyojua, mimi ni ambassador wa Just Fit katika mavazi, kupendeza na kila kitu, na mtu yoyote akitaka kupendeza kuliko mwenzie, na naomba aingie Just Fit, atapendeza zaidi. Na vile pia napenda kushukuru Royal Polyclinic ambao mimi ni balozi ambassador wa Royal Polyclinic. Mimi hata nikiumwa muda wote, si mmoja tu, nishafika Royal Clinic pale natibiwa na familia yangu, kila kitu kinakuwa vizuri. Na vile pia kwamba pia mabondia, nina imani kuna tarehe tutawapangia ambao wote tutakusanyika Royal Polyclinic kwenda kupima afya kwa ujumla. Na pia napenda kushukuru pia Crown Media kwa sponsor ambao tuko nao pamoja kwa support yao. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe pamoja mpaka mwisho wa tatizo letu linaishi. Pia tunapenda kushukuru pia Mambo Beach ambao ni eneo ambalo tumelikaa, ni ukumbi huu hapa ambao ni kwao, ambao umesponsor, ambao siku ya fight tarehe 31 ambao zitachezeka ngumi zote hapa Mambo Beach. Pia napenda kushukuru pia Uhai ambapo unakunywa hapo, unajua maji ni uhai na uhai ndio maji ambayo tunakunywa sasa hapa ndani, kwamba popote ulipo hata ukienda hospitali ambao wamesaini King Class Sport Promotion. Ambaye anaweza kukumbusha wa kwanza kabisa ni Isa Mole ambaye ni AK Masai. Masai kama unajua wana hasira muda wote, ulingoni, nje ya ulingo, yani muda wote kiamsha bongo linawaka. Isa Mole, naweza kuwasalimia watu.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isa Molel aka Bondia Masai, Masai wa kwanza kucheza ngumi. Ni professional boxer Tanzania katika uzito wa Super Bantam kilo 55. Ni nafurahi sana kuwepo mahala hapa katika event hii.
Ya kaka yetu Ibrahim Class, ambao ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa inspiration kubwa sana ya mimi kufika mahala hapa katika hii tasnia ya ngumi, kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia tangia naanza kucheza huu mchezo wa ngumi na alikuwa nikivutiwa na mchezo wake. Hatimaye ni jambo la kipekee kabisa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, leo hii nipo naye, tupo gym moja tukiwa chini ya Master Kinyogoli akiendelea kutupa mafunzo kama mnavyomjua na kumtambua mzee Kinyogoli, mtambo wa kuvua mabondia hatari na wenye uwezo mkubwa ndani ya ring kimaarifa na hata kimapigano. Nashukuru kuwa ni moja kati ya watu ambao nitakuwa pamoja na Ibrahim Class katika kampuni yake ya King Sports Boxing Promotion, tukifanya kazi kwa upande wa kupigana, mi kama bondia, na mi nimejiandaa kwa muda mwingi sana, ila kwa sasa nashukuru tumerudi kwa kupitia kampuni ya sports ya King Class Promotion. Tarehe 31 tukutane hapa nikiwa ndani ya ulingo na Mrisho Mzezele, nikimwahidi tu kwamba siku hiyo kazi anaye, ila asije akanikimbia, kwa sababu kuna fight moja ilitokea, nilifanya mazoezi sana, mpinzani akanikimbia. Hiyo imeniumiza sana, kwa sababu unapoteza muda mwingi, unaacha shughuli nyingi, unafanya mazoezi, hatimaye mpinzani anakimbia siku ya fight. Hiyo inaumiza sana. Niwashukuru wote waandishi wa habari mliofika mahala hapa kwa ajili ya kukamilisha event hii, mabondia wenzetu, mabraza zangu Juma Choki, Saidi Bwanga na wengineo, Joseph Loren Jafet na wengine, siwezi kuwataja kwa wote, lakini respect sana kwenu. Mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kwamba ya kusema niwashukuru, ila kazi ndio imeanza. Asanteni sana.
Jamani, makofi mengi sana kwake. Unaambiwa ni Masai Isa Molel, hata mimi ningekimbia Masai alafu bondia mimi natafuta nini ulingoni. Anayefuata Bwana Ibrahim.
Pia napenda kuwatambulisha bondia ambaye kasaini kwenye King Class Promotion, Laimu Omari. Unaweza kusimama kwa ajili ya kuongea mawili matatu, ila muda mchache, nakupa dakika moja.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rahim Khalid Omar, nacheza katika professional boxing na nimejiunga na King Sports Promotion. Yes. Tupo moja kwa moja kutoa sapoti na naahidi nitakuwa bega na sitomwangusha katika promotion yake, na nitashukuru watu wote ambao mtanipa sapoti kuonesha kipaji changu. Asante sana.
Napenda pia kuwatambulisha kwa Jawadu Kinyogoli ambaye ni mtoto wa Kinyogoli wa mwisho, au unaweza kueleza mtoto wa babu. Karibu sana, njoo uongee kidogo.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anaitwa Jawadu Habibu Kinyogoli, mtoto wa mwisho wa mzee Kinyogoli. Nipo katika promotion ya King Class Sport. So promotion tu, ni familia kabisa, kwa sababu yeye amesapotiwa sana na baba yangu, babu yangu ndio amemsupport mpaka kufika hapa, na malengo yake ya kunichukua mimi katika promotion yake, na yeye aweze kunisapoti zaidi na zaidi ya kumsapoti baba yangu. Kitu kikubwa zaidi ni kufanya mazoezi na kujiandaa na mechi, na hii ndio mechi yangu ya kwanza katika professional boxing. Muda mrefu nilikuwa namlilia blaza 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 blaza.
Mechi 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 mechi. Sasa wakati umefika wa kuonyesha uwezo wangu. Washaonyesha wengi, akina Brahmani Magoma, kina Amiri Matumla. Sasa habari iliyofuata ni Jawadu Kinyogoli. Narudi ulikoni, miaka mingi ishapita. Nilikuwa na kaka zangu akina Maliki, washapi miaka nyuma karibia 10. Muda mrefu Kinyogoli imepotea, imebaki kama jina kocha tu. Sasa narudi tarehe 31 ndani ya Mambo Beach, sio kwa kukosa. Njoo muone Jawadu Kinyogoli anafanya nini ndani ya Mambo Beach. Cha kusema kabisa, blaza yangu alonipa Abdalla Zamba ajiandae afanye mazoezi na mheshimu. Kazi ipo, kazi iendelee. Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huyo ndio Jawadu.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. King Class Sports, mimi niseme ukiwa na imani thabiti moyoni, hakuna kinachoshindikana kufanyika chini ya dua, isipokuwa kutengeneza roho ya mwanadamu na kiumbe chochote, lakini chochote kinaweza kufanyika. Ibrahim Class ni miongoni mwa mabondia ambao wanathibitisha kwamba boxing sio uhuni. Boxing ni maisha, boxing ni ajira, boxing ni kazi. Boxing inaweza kusababisha ukaitwa bilionea, ukaitwa tajiri kama wanavyoitwa sasa hivi wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie matajiri. So mimi bado sijasema bwana mimi ndio boxer bado, kwa sababu kuna talent, lakini miongoni mwa mabondia ambao wanani-inspire sana Ibrahim Class ndio bondia ambaye nawasiliana naye sana. Kwanza nimsifie kwa sababu nasema msifie mtu anapokuwa hai. Nikifa mimi au akitangulia yeye sitapata nafasi ya kumsifia. Ibrahim Class is very smartness. Mabondia wengi tunaona hawako smart. So I mention names, lakini kweli tunajulikana. Mabondia wauni, mabondia masela mavi, lakini Ibra ni maana halisi msafi. Ukimwona kama hayupo lingoni unaweza kuchukulia bora ukingasi. Umeona? Lakini mtu ambaye yuko very smart, humble, ukimpigia simu hata saa 8 za usiku, saa 9 anakujibu, anaheshimu mazoezi, handsome boy kama mimi, ila mimi nimemzidi kidogo. So ni sio kusela, umeona bwana. So ila nikupe hongera, ni bado young, lakini leo kafanya hii sio kitu kidogo. Hii ni kama leo kama tunazungumzia WCB Wasafi au Konde Gang kwenye upande wa music, lakini ilikuwa promotion. So ni kijana mdogo, nikupe hongera brother Ibra, hongera sana sana. Mabondia ambao wanawasupport, inabidi wasupport kweli. Usiseme tu nataka kuwasupport mabondia alafu ikawa kama Konde Gang unamchukua chini na akili alafu unaacha na Angela isipojulikana. Sio kama unataka kumsupport kuwa kama Diamond, unampush mtu anakuwa mkubwa kama Zuchu. Hiyo itasaidia, itakuwa chachu na mabondia wengine kuwa kama wewe. Isiye tu leo ukasema mbele za watu bwana support mabondia, alafu kesho na kesho kutwa kutaka sifa tu tukusifia, alafu mwisho wa siku unakuwa nothing. So tuwe inspired na alichokifanya Ibrahim Class. Mimi nikupongeza mabondia wengine, mimi nawapenda mabondia wengi sana, nawapenda sana nao, mtu kama Juma Choki, kakaangu ambaye nampenda sana Nasibu, Jessica Mfinanga, Lola Jafet, wako wengi, lakini hao ni baadhi ambao nawasiliana nao mara kwa mara, nawapenda. So wakina Juma Choki, Lola na wengine ambao wanatazama, tuwe mfano wa kuigwa kwa alichokifanya Ibrahim Class. Bondia ana lebo yake, maana yake ana promotion yake, sio kitu kidogo. Tumpongeze sana. So hata masponsor wengine tunatakiwa tuwasupport watu kama hao. Ngumi sio ujeuri tu, sio tu kuwa mzuri sana kwenye caption, lakini pia mzuri kwenye humble, nidhamu ya ukweli, sio nidhamu ya kuigiza. Ibrahim Class ni mtu ambaye ana nidhamu ya ukweli. Mimi Ibrahim Class kwa upole, kwa unyenyekevu namfananisha na kakaangu Nasibu. Kakaangu Nasibu mara nyingi niko naye na is very humble, Juma Choki. So hawa ni watu ambao wakuigwa. Hongera sana Ibrahim Class, Mungu akubariki kakaangu, akuzidishie hapo ulipopungukiwa. Mimi mtoto wa Nabii Mkuu David, nikikutamkia na kutamkia mafanikio makubwa imekuwa kwako. Sema amina. Asante sana, nawapenda sana. Lakini ukipata nafasi lazima uitumie. Najua sijui protocol, Mimi bwana ni na bosi wangu pia amenichawa wa ndugu yangu bwana Feilo, sijapewa ruhusa ya kumkaribisha lakini nitatamani, maana bila kumkaribisha sasa kanyuma hela nauli. Bosi wangu bwana Feilo. Karibu bwana bosi. Njoo bwana ndugu yangu chawa. Nimekupa sina hela kukuzidi. Karibu bwana. Asante sana.
Mimi ndo Feilo. Sawa sawa, karibu sana super promoter naye ambaye pia amefanya makubwa kwenye boxing. Vile vile jamani, kwa mujibu wa ratiba naambiwa sasa hivi mtapitishiwa supu wakati tunaendelea na mambo mengine, kwa hiyo mrelax, mambo yatakuwa mazuri. Karibu sana tajiri. Umetupa.
Habari za muda huu ndugu zangu, mko poa? Hamjazoea baridi au upepo wa bahari hamjauzoea nini? Tuko Mbezi Beach jamani. Ndugu zangu, kwanza kabisa nitanguliza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Bila yeye wote tusingeweza kufika hapa. Lakini pili, mimi sina maneno mengi sana kusema kweli. Nimefurahi sana kuona ndugu yangu, rafiki yangu, mdogo wangu Ibra Classic amefanya kitu kikubwa kama hiki. Hakika mabondia wengi wanapaswa kumuiga na kujifunza kile anachokifanya. Ni hayo tu, sina mengine zaidi. Hapa tumekuja kwenye kazi, kwa hiyo sina mengi ya kuongea, au sio? Nadhani tuna kazi nyingi za kufanya. Ibra, hongera sana ndugu yangu. Hilo usisahau tunapigana.
Asante sana, makofi mengi sana kwake jamani. Ndio support tunayoongelea katika kazi hizi, unapoona watu tofauti tofauti wanakuja kuunga mkono, lakini vile vile nashukuru uwepo wa promoter Kaike all the way from
Ikiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu. Mama ametupa chachu ya knockout ya mama. Nimepigana ngumi, nimeleta ubingwa dunia wa kickbox, World Kickbox Network. Nimeleta ubingwa wa Eastern Central, lakini sijawahi kumpiga mtu knockout. Lakini mwanangu Jessica alichokifanya juzi, kapiga knockout. Hivi ulipata ya mama? Kama hujapata tukadai. Jamani wadau, mama Jessica alipiga knockout mbaya, lakini nadhani sijui imekuwaje, ifuatiliwe. Kitu cha pili, narudi kwa Ibrahim Class. Hongera sana mdogo wangu, hatua ulopiga katika mabondia, sijui ni mko wawili tu ndo ambaye mna promotion yenu, lakini ulichokifanya ni maendeleo. Tusipompa hongera, tusipompa sapoti, tutakuwa ni wanafiki. Niendelee kuomba tu sponsor ambayo wanaweza kuendelea kusponsor, wampe sapoti kwa sababu amefanya uthubutu, amesubutu na ameweza. Na tarehe 31 tutakuwa hapa kumpa sapoti. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu tarehe 31 wote tuwe na uzima ili tuweze kufika hapa. Management ambaye inamsupport, msikate tamaa. Sisi ni watu wa ngumi, ngumi kuna fitina sana, lakini msichoke kwa Ibra. Asante sana.
Cha kwanza napenda kushukuru kufika siku kama hii, na pia nawashukuru mabondia wangu wote, na pia nawashukuru Ibrahim Class, bila yeye nisingefika hapa. Na napenda niongee kitu kimoja kwamba kabla sijaongea mengine yote, mabondia wafungia wote leo nimewafungulia kwa niaba ya Ibrahim Class, nimewafungia kwa leo kwa maneno, leo nimewafungulia kwa niaba ya Ibrahim Class. Ni shemeji yangu. Kikubwa kwamba kwa upande wetu wa chama cha mabondia, kwanza tunashukuru sana pia kwa kuweza kuona bondia amepiga hatua. Hii maana ni hatua moja kwenda hatua nyingine. Na pia kama nikiwa mwakilishi wa TPBRC, pia natoa pongezi nyingi kwa bondia Ibrahim Class kwa kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwamba wanasema kwamba hawatotupa mkono, Pale kwenye sapoti yao wanapohitajika Ibrahim Class anapohitaji sapoti, basi yes. Wanasema kwamba pale Ibra anapohitaji sapoti muda wote anakaribishwa kufika TPBRC na pia kufika kwenye chama chake cha mabondia kuweza kumsaidia kwa kitu chochote kile. Na pia sio yeye peke yake, bondia yoyote Tanzania ambaye ana kitu kama hiki cha Ibrahim Class, basi pia chama cha TPBRC ambaye ni kamisheni inamkaribisha, na pia chama cha mabondia kinamkaribisha bondia wote. Na pia wengine Ibrahim Class, chama cha mabondia kinashukuru kwa kuweza kuwapa mwaliko kama huu kuweza kufika. Pia zinamtuma kumbe pongezi kwa hapa walipofikia kwa kuweza kuamua kitu kama hiki, kwa sababu ni umesubutu. Kusubutu ni kitu ambacho wanasema ni kitu ambacho kigumu. Ukisubutu kama ukifika na watu ambao wanakukatisha tamaa, kama huna moyo basi na wewe utakuwa umekata tamaa. Lakini kikubwa Ibrahim Class, chama chako cha mabondia kinakupa pongezi kubwa kwa hapo ulipoamua. Na pia mwenyekiti wako Japhet Kaseba anasema mlango uko wazi muda wote kufika kwenye chama chako, kwa sapoti yoyote watakuwa wako na wewe karibu. Na pia mabondia wangu napenda niwaambie kwamba ngumi ni biashara na ngumi ni kazi. Kama ngumi ni kazi, inabidi ujue nafanya nini. Kwa hiyo kikubwa naomba tuige mfano wa Ibrahim Class. Mimi mwenyewe sina kampuni, lakini naomba na nyie pia mweze kuiga mfano wa Ibrahim Class, tuweze kufungua kampuni, basi mabondia sisi tuna kampuni zetu kama Ibrahim Class. Kwa hiyo nawaomba na nyie pia kama mna uwezo hata wawili watatu kuunga, uweze kufunga kama kampuni, mkiwa wawili mfungue kampuni, itakuwa kitu kizuri sana kwa mabondia. Tutakuwa tumepiga hatua kwenda hatua moja hatua nyingine. Pia mabondia kwa huu mwaliko wa Ibrahim Class, naomba nitumie nafasi hii kuweza kuwatangazia mabondia wote mliokuwa hapa na hata pia waliokuwa nyumbani wanaotuona kupitia television. Tarehe 12 mwezi huu kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa mabondia wote Tanzania. Tarehe 12 mwezi huu kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa mabondia ambao utafanyika katika ofisi ya kamisheni ya TPBRC pale Ilala NSSF ghorofa namba 14. Kwa hiyo tunaomba kikao kitafanyika asubuhi, kinaanza saa 2. Kwa hiyo nawaomba mabondia wote mfike, na walikuwa nyumbani pia watapata taarifa, na wote na kocha bondia na kocha, naomba wote mfike. Sasa mimi na wewe ni marafiki sana na ni kaka yako, tulikuwa Dodoma.
Ah, kabisa. Ile ngoma ilikuwa ngumu.
Ngoma ilikuwa
nitoke nyuma yako.
Okay. Ibrahim Class, tunashukuru sana kama chama na pia tunakupa support kubwa lolote ambao unahitaji kutoka kwetu kama chama cha mabondia, tutakusaidia wewe uweze nacho. Tunashukuru sana.
Makofi mengi sana kwake.